Nimewakabidhi mtoto akiwa mzima, nimechukua ridhaa ya kuwakabidhi mtoto mkiwa kama wazazi, mlezi akiwa kama mteja wenu anaowaingizia kipato. Sasa mmenirudishia mtoto wa namna hii kwa sababu gani? Ukatili mkubwa namna hii, udhalilishaji. Akaniambia, mama, usiende polisi, mpeleke hospitali. Nikaambia hapana, lazima kutakucha usiku, usiende hospitali. Asubuhi wakaniwahi saa asubuhi asubuhi hapa, twende shule, twende shule. Tukaongea na mwalimu mkuu wa saikolojia. Kwanza nikawa nimempiga yule mtoto picha sehemu zake za siri, nikawaonyesha, nikaambia angalieni mtoto. Akasema hamna mtu anaweza kumfanyia kitendo hicho, twende kule shuleni. Tukaenda kule shuleni, yule mama ananiambia eti itakuwa ni bembea imemuumiza.
Kwa hiyo hamkufanikiwa kwenda hospitali.
Tunaenda hospitali sasa. Ndio akaniambia achana na hii kitu ni bembea. Nikamwambia hii sio bembea, mimi ninachotaka naenda hospitali. Wakaniambia twende private, nikamwambia private siendi, naenda Mount Meru. Basi akaniambia kutakuwa kumejaa sana, nikamwambia hakuna shida, mimi nitaenda. Ndio tukaenda Mount Meru Hospital. Dokta akamuona, tukachukua, kabla ya hapo tukachukua PO3 pale pale pana PO3, pana chumba cha polisi. Tukachukua PO3 tukampeleka mtoto kwa dokta Mwafifi. Dokta akampima mtoto, alipomfunua akamwangalia yule dokta alitoa machozi, akalia, akaniambia mama, kana mtoto vizuri akueleze mtu aliyemfanyia hiki kitendo kibaya namna hii.
Pole pole sana mama, usilie.
Basi nikamwambia sawa, wakamwandikia dawa. Tuko na yule mwalimu wa kike huko shuleni kwao, kumbe ananisanifu tu. Kitu anachoniambia nisirudishe PO3 wala nini. Mtoto akaandikiwa dawa za kuzuia maambukizi ya virusi, akatumia mwezi mzima, na alikuwa anakunywa kwa shida. Zile dawa ni ngumu sana kutumia, ni ngumu. Basi akaendelea, maana alikuwa anakojoa kila dakika, anajikojoa kila dakika. Basi nikachukua zile dawa, tukaja PO3, dokta akaandika kila kitu, nikairudisha polisi Central. Central wakaniambia, akaongea na nafikiri kitengo cha jamii.
Ustawi wa jamii.
Wakatuambia njoo kesho. Kesho yake tukaambiwa tuje Murieti kituo cha polisi. Tukaja Murieti kituo cha polisi. Yani sisimami kabla hata siku kesho yake. Siku hiyo hiyo nilipotoka hospitali nikapitia kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, nikamkuta anatoka, alikuwa na kazi nyingine. Akamwambia yule wa chini yake, nafikiri anaitwa Dasi, akamwambia msikilize, pamoja na dada mmoja Liliani, aliniambia jina lake Liliani. Akatusikiliza mtoto, akawaeleza kila kitu kilivyokuwa. Basi tumekaa pale mpaka saa za dawa ilikuwa ni saa 10 ikafika, mtoto kanywa dawa hata mbele yao. Basi wakaniambia we nenda, kinachoendelea utatuambia. Polisi mtu akamatwe, hakukamatwa, amekaa mwezi mzima. Tarehe 18 kama ile ambayo yeye alimbaka tarehe 15. Tarehe 18 mwezi uliofuata wa 11 ndo alienda kukamatwa. Tulivyoenda kumkamata, tulienda askari anaitwa Richi na Esther, afande Esther ambaye ni mpelelezi wa hiyo kesi. Na mwingine alikuwa amevaa kipolisi au alikuwa amevaa kisaidi. Tulivyofika tukawa magari yamepakiwa, lakini tulikutana nao, mimi simjui vizuri, amesimama na mwalimu. Basi si tukapita, gari likawa linatafuta askari, anasema ngoja tutafute kwenye ya magari, mkimuona basi mtuambie, na mtoto utamfahamu. Akasema yeye nitamfahamu. Mimi sikumtambua. Mtoto akasema yule kule, na alikuwa amevaa overall, hakuwa amevaa nguo za kawaida anavyovaa, alikuwa amevaa overall kama vile mechanics.
Ya bluu. Mtoto akawaambia yule pale, yule ndio amenipiga na kitu yake, ameniumiza hivi yule, jamani yule. Ndio askari akasema ndio huyo mtoto, akasema ya askari akatoka haraka akaenda anaingia ofisini aongea amfuate mwalimu, maana pale pale waliachana na yule mwalimu. Yule baba akawa anatoka nje ya geti. Alipokuwa anatoka, askari yule akapigiwa akaambiwa huyu mtu anaondoka. Ndio askari akatoka na uniform akaenda kumzuia getini. Akamleta, tukaekwa kwenye gari, ndio akaletwa kituo cha Murieti. Nilipofika pale Murieti, OCCID akaniambia, mama, mshtakiwa ndio maana nilikuwa nalia sana, roho inaniuma. Akaniambia mshtakiwa ndio huyu, na sisi tumeshampokea, sisi tunajali watoto sana, huyu ndio wa kwetu. Akampakata mtoto akasema huyu ndio wa kwetu. Basi ila mshtakiwa ni haki yake apate dhamana, yani kabla hajaingizwa ndani, baada ya mwezi mzima kukamatwa, kabla hajaingizwa ndani,
School. Akampa Ivona karanga,
Nani amempa Ivona karanga?
Anko Kipara, akanivuta, akanilaza,
Mhm. Mhm. Mhm.
akafunga madirisha yote, akaniingizia kitu yake, nikalala nikaamka,
Mhm. Mhm. Mhm.
akanivuta, akanimulika na tochi, akasema kisema atakatakata vipande vingine atupe porini.
Mhm. Mhm.
mshtakiwa ndio huyu, na sisi tumeshampokea, sisi tunajali watoto sana, huyu ndio wa kwetu. Akampakata mtoto akasema huyu ndio wa kwetu. Basi ila mshtakiwa ni haki yake apate dhamana, yani kabla hajaingizwa ndani, baada ya mwezi mzima kukamatwa, kabla hajaingizwa ndani, yuko barazani anatembea. Nikaambiwa wewe mama nenda, na walimu wengine wamemfuata, wewe mama nenda, dhamana ni haki ya mshtakiwa, huyu hajaua. Unaona, nikamwambia hajaua, huyu mtoto sikapona kifo. Huyu mtoto hata unapomuona yuko kama wenge sasa hivi hajiwezi. Akaniambia wewe nenda, dhamana ni haki ya mshtakiwa, ukimwona nje usilalamike. Nikaja nyumbani, nimekaa na ngoja niitwe, hakuna kuitwa. Nikawa napiga simu, nikapigia yule Lili ambaye mpelelezi, nikimpigia ananiambia mara niko kwenye mitihani. Nikampigia tena akaniambia bado hujasaidiwa, maana nimepangiwa kwenye mitihani. Nikamwambia bado. Basi akaniambia
Na kwa wakati huo umeshawaonyesha vyeti vya hospitali.
na PO3 nimewaachia tayari. PO3 siruhusi kuishika. PO3 siruhusi kuishika, niliacha kule kule, polisi wao wanaletewa. Basi nilivyoona kesi ndio hivyo, nikawapigia, nikapiga kule kwa mkuu wa mkoa, wakampigia huyo afandesta, wakamwambia ashughulikie hiyo kesi. Tumekaa nikaona kesi imedunda tu, ikabidi nipande kwa kamishna kamanda wa polisi Arusha, Debora. Basi nikafika nikamueleza, na bahati nzuri ile PO3 niliipiga picha ninayo. Basi nikamuonyesha, akampigia simu, akamuuliza OC, hii kesi ya huyu mtoto, huyu mjukuu wetu amebakwa namna hii, alafu mmeshikilia kwa nini? Akasema hajabakwa. Na afande akamwambia haraka, nimesema hiyo kesi itoke hapo, hiyo kesi itaenda kwa sababu mimi naona mtoto amebakwa, mauchafu yako PO3 inaonyesha amepigwa na silaha gutu na mauchafu, unasema hajabakwa. Upesi hiyo kesi itoke hapo iende kwa mwanasheria, inafanya nini hapo kituoni? Basi ile kesi ndo ikatoka, naona nikapigiwa simu na wanasheria, tukaenda ustawi wa jamii, maana ustawi wa jamii kwa mtendaji. Tukatoka kwa huyo mtoto akaeleza kila kitu. Tukaondoka tukaenda tena ustawi wa jamii wa mkoa, mtoto akawaeleza.
Na mwanasheria mkuu. Wakasema sasa tunaona, baada ya kumweleza mwanasheria tena, mwanasheria mkuu akapokea, wakasema sasa tumeona kuna kesi ya kujibu, kwa hiyo tutakuita mahakamani. Ndio kesi ikaenda mahakamani, nafikiri tarehe 18 mwezi wa 3 ndio tuliitwa kwa mara ya kwanza, kuanzia huo mwezi wa 10. Tukafika mahakamani, kesi ikaahirishwa, akasomewa shtaka. Alivyosomewa shtaka, tukaambiwa kesi imeahirishwa, ni tutaenda tarehe 16 mwezi huu uliopita, mwezi Aprili. Tarehe 16 tukaenda tarehe 16, nikaenda na mtoto na leo na mimi nikahojiwa. Nilivyohojiwa nitoa ushahidi wangu, nimetoa ushahidi ukafikia nusu. Hakimu akairisha, akasema kwanza kabla hakimu hajairisha wamemwekea kitu kinachoniuma zaidi, shule ya Nalopa Primary School ambayo iko Njiro, wamemwekea mhalifu, wamemwekea mwanasheria. Ni kwa nini wamwekee mwanasheria kwa mtu mhalifu, muuaji, mbakaji? Ina maana wao wanajua ni sababu gani huyo mtu anataka kuua mtoto. Kwa nini hakuna ubinadamu? Nina ushahidi wa kuwa wamemweka mwanasheria kwa sababu waliniambia nadaiwa ada ya shule 600,000. Yule mwanasheria ameniuliza, hivi wewe mama unaweza kulipa ada ya mtoto au wazazi wanalipa? Nikamwambia wazazi wanalipa na mimi pia naweza kulipa, bado nina nguvu. Wakileta sawa, ni wasipoleta mimi sishindwi kulipa ada. Wakaniambia wewe hujalipa ada, unadaiwa 600,000. Unakubaliana, unakumbuka ulienda kwenye makubaliano shule ndio mtoto akaanza shule. Nikamwambia mimi sidaiwi ada kwa sababu kwanza kesi ya mtoto ambaye iko hapa sio ya ada. Kesi iko hapa ni mtoto kufanyiwa ukatili wa kijinsia, uuaji, ukatili mkubwa. Akaniambia mama,
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.